Baada ya litania hiyo na sala iliyofuata, sasa ni sehemu ya kuwekewa mikono na sala rasmi kumweka wakfu, kumwekea mikono. Askofu mteule anakwenda kupiga magoti mbele ya askofu kiongozi mweka wakfu. Askofu kiongozi mweka wakfu akiwa amevaa mitra anaweka mikono yake juu ya kichwa cha askofu mteule bila kusema neno. Kisha maaskofu wote wanamwendea mteule wakifuatana mmoja mmoja na wanamwekea mikono bila kusema neno. Wakati tendo hilo linafanyika, kwa kuwa ni tendo la Roho Mtakatifu, wote hubaki kimya. Baada ya kumwekea mikono, maaskofu wanabaki wamesimama karibu na askofu kiongozi mweka wakfu mpaka mwisho wa sala ya kumweka wakfu mteule, hivi kwamba tendo hilo lipate kuonekana vizuri na waamini. Kisha askofu kiongozi mweka wakfu atachukua kitabu cha Injili mikononi mwa shemasi, akifungua na kukiweka juu ya kichwa cha mteule. Mteule akiwa amepiga magoti mbele ya askofu kiongozi mweka wakfu, askofu kiongozi baadaye atavua mitra, wakiwepo karibu naye maaskofu wote waweka wakfu, nao hawa hawana mitra, na askofu kiongozi atafumbua mikono na ataendelea kusema sala kama atakavyoisoma. Karibu baba.
Mpendwa, tunaosali pamoja katika adhimisho hili kama ilivyotangazwa, tendo hili ni la kumwomba Roho Mtakatifu sasa ashuke katika kubariki madhehebu haya ya daraja ya uaskofu, na hapa tutakuwa kimya kabisa. Kwa hivyo mtuwie radhi, tusali pamoja kuomba Mungu Roho Mtakatifu ayafanye haya yaweze kutendeka. Tutakuwa kimya, mtuwie radhi, tupo katika ibada na adhimisho hilo la